Mambo mawili haya. Lakini lipo analolifurahia Mungu, hilo ndio linaloweza kukuokoa na kupeleka kwenye uzima wa milele. Sio lile unalolifurahia wewe. Mara nyingi lile unalolifurahia haliwezi kusababisha umpende Mungu. Lakini lile utakalolifurahia linalotokana na Mungu linaweza kusababisha umpende Mungu. Mfano kama sasa hivi. Si unajua naongea maneno ya Mungu eh? Yanakufurahisha? Bila shaka yanachoma moyo. Alafu akichoma moyo unatamani sasa anamaliza saa ngapi bado? Na mimi simalizi, na Roho Mtakatifu anaendelea kuongea kwa ajili ya huyu mmoja kati ya wengi. Amen. Amen. Kwa ajili ya nani? Ya huyu mmoja kati ya watu wengi. Maana makusudi huyo mtu anatamani amjue Mungu, anatamani aondoke kwenye maisha ya kuchoka, anatamani aondoke kwenye umaskini ambao unamfanya yeye mwenyewe aonekane hana kitu. Kwa sababu mtu yoyote akiwa na Roho Mtakatifu ana kitu kikubwa kuliko mtu mwingine. Hata kama saa hiyo utaona mfukoni hana kitu. Safari ya maisha yangu sikuwaga na hela hata mfukoni, lakini leo naweza kuwa na hela. Nikikaa tu nasikia simu yangu inaingiza hela, baba kunywa soda, napokea. Nikikaa tu kidogo utafanyia chochote unachokitaka, napokea. Nikikaa kidogo zawadi, mwingine utasikia hii ya mafuta, mimi kwenye gari mafuta yangu, lakini nasikia ya mafuta, naendelea kuweka. Mwingine baba utanunua sukari, sukari mimi nyumbani ipo, naendelea kuweka. Baba sijui utanunua unga, unga nyumbani upo, naendelea kuweka. Nitanunua unga wa nini? Si utaharibika ni kuweka mwingi. Naweka utakuwa nitosha, hii naendelea kuweka. Naweka, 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 naweka. Lakini zamani nilikuwa sina hata 200 mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu saa zile nalimtegemea Roho Mtakatifu. Nalishinda njaa, lakini nikasema sitahangaika, nitamtegemea huyu ambaye amesema huku kwamba anaweza kumuinua mtu. Nikamwambia uniinue sasa nikuone. Na sitasubutu kutegemea chochote kwa mtu. Saa ilipofika, nakuta zimeanza kuingia huko, zimeanza kuingia huko, zimeanza kuingia huko. Ndio mpaka leo. Unajua wakiwa Ulaya kule wanawaza tumtumie Uswege hela, wanatuma zinaingia hapa. Ukiwa nyumbani mwenyewe unasema nimtumie baba ya soda, umenitumia. Si ndio? Unafikiri ungeweza kunitumia kama singekuwa na Roho Mtakatifu? Ungenitumia ungenianza wapi? Mbona ndugu yako kaka yako mtumie? Yuko mtu anamtumia kakake hapa. Anaweza kumwambia sema sina. Lakini saa hii ukisikia unatakiwa mtumie Uswege kule, Roho Mtakatifu anakushurutisha kwamba Uswege unatakiwa umpelekee, unajikuta mwenyewe. Baba nimetumia soda huko. Naambia oh, ubarikiwe mwanangu. Mbingu ziendelee kukufunulia mazuri. Sema amina babangu, amina babangu. Sema mjaze huyu Bwana. Kesho alete naye kununulia mafuta ya gari. Haleluya. Roho Mtakatifu ni mzuri. Ukianza kunena huku unamjua na unajua namna gani, ndio matokeo yanaanza kuonekana. Hujawahi kuona yule kuku anatamia mayai akitoka kwenye mchanga, nikitoka hapa nitotoe watoto wengi. Na kweli likitoka hapo likilalia mayai aka vifaranga. Sasa wewe unaogelea wapi? Ukitoka hapa huna mahali pa kuogelea. Ukifanikiwa kwenda kuogelea, umeenda kuogelea kwenye mabaya. Sasa mabaya kama yawezi kuzalisha mazuri, na ndivyo ilivyoandikwa. Mti mzuri huzalisha matunda mazuri na mti mbaya huzalisha matunda mabaya. Kwa leo tukiweza kujifunua kwamba Roho Mtakatifu uje sasa, Bwana wewe, itoshe kwamba umetuelewa. Fanya jambo. Mimi nimechoka kutembea katika hali hii, na najua huku ndani umeweka kipawa na karama kitakachonisababisha na mimi nione mazuri ya Mungu na maisha yangu kubadilika.
Na Mungu anapozungumzia wokovu anazungumzia kila kitu. Na Mungu akisema amekulani, amelani kila kitu. Anakulani wewe pamoja na vitu ulivyo navyo. Sasa sisi hatujalaniwa, tumebarikiwa. Ila tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu tuna choyo. Yaani tunamnyima hata Roho Mtakatifu nafasi. Wewe ona uchoyo. Unambania Roho Mtakatifu. Umebana nafasi kana kwamba unaweza kuimudu hiyo nafasi. Choyo. Umembania Roho Mtakatifu kwamba hii sema haikuhusu. Tazama jirani yako. Mwambie kwa nini unamchoyokea Roho Mtakatifu, unamfanyia mchoyo? Kwa nini unamfanyia uchoyo Roho Mtakatifu? Umewekea mipaka hiyo. Unajua ka uchoyo kanatokana na nini? Ni kutokana na vile ulivyojizoelesha kwenye maisha yako. Ukiona na jamaa yako hapo karibu, unamfanyia uchoyo wa lazima kwa nguvu nyingi. Akikuhoji swali unamjibu maswali, majibu ya kiuchoyo, asiendelee kukuuliza kujua. Hutaki kumpa vitu avijue, unamnyima hata haki ya kutaka kumjulisha, unasema usiendelee kuuliza. Ni uchoyo huo. Mtu hivi nikitaka niombe nimpate Roho Mtakatifu. Endelea kujifunza. Wakati huo unajua, kwa nini usimwambie? Usiniulize ulize mimi, kanisani wanafundisha. Sasa si ameona kwako Mungu unaweza kumsaidia huyo mtu, lakini unamnyima. Ukimnyima jua na wewe unanyimwa vile unavyoviomba. Mwangalie jirani yako. Mwambie Roho Mtakatifu anataka wewe ubadilike. Umekuwa ombaomba kila siku kwa Mungu, oh, nataka magari, oh, nataka nyumba, oh. Akikuona tu mtu anamleta kumpimia kwa hata kama hujapata gari, unageuka na kuwa mchoyo, atakupaje? Au mtu amekuja unamdanganya, unamfundisha tofauti. Yeye anajua ni kweli sana, kuamini anajua ni kweli. Alafu ukiondoka anaenda kutendea kazi anakuta tofauti, apate kile ambacho umesema. Uchoyo. Tuondoke kwenye uchoyo, tufungue milango tuweze kuyaishi maisha ya furaha ambayo Mungu amesema ametupa furaha, na furaha aliyotupa hakuna atakayetuondolea. Apenda watu, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Apenda watu, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Amen. Natamani moyo wako ubadilishe. Kuna maisha fulani unatakiwa yaishi mwenyewe binafsi. Usimwangalie mtu atasemaje. Mara nyingi kinachotukosesha na kutunyima furaha kamilifu ya Mungu ni vitu vidogo tu. Yesu anasema jiepusheni na choyo. Choyo. Tukiweza kumudu, alafu tukatambua, tukawa na uwezo wa kufikiri kitu ambacho tunatakiwa kufanya, hatutaomba maombi mengi kwa Mungu kwamba eti akiwa mengi ndo atasikia. Tutaomba kwa uchache atatusikia. Mfano, Unajua kwenye kanisa hili bado hamjafikia kiwango cha kumsaidia mtu. Kwamba unamwona mwenzio amevaa yebo yebo, uwezo ukamnunulia kiatu. Unasema sisikia amani kumnunulia. Kwa sababu gani? Unamchukia, huna furaha naye. Umemtengenezea makorokoro ndani. Unamwona mtu huyo kila siku kanguo ndo akako anavaa, huna usubutu kumpata nguo. Yesu anasema aliye na kanzu mbili ampe na mwenzie. Alafu wakati huo unasema tukamuombe Mungu. Unajua Mungu hawezi kukubaliana na wewe kulingana na wewe. Kwanza amekuona, alafu amekuonyesha jambo, umepingana naye. Unajua utakuwa unafiki wa kumcha Mungu hali unajua unachotaka kufanya hufanyi. Ni unafiki, eh? Ni unafiki mkubwa. Na Mungu akae hapo. Yupo katika kweli. Anatengeneza hukumu ambazo zimenyoka. Na ndio maana unachelewa kukipata kitu kizuri. Anza sahi kujipima ili Mungu auone moyo wako. Roho Mtakatifu alimlizia Kornelio kwa sababu alikuwa na moyo wa kujipima. Akiwapa hawa, akiwapa hawa. Sijasema ubebe vitu vyote wape. Unacho cha kumpa hata kimoja mpe mtu. Unaona kabisa huyu. Yeye ndo akipokea kikidharau, huyo ndo anahukumu na Mungu, lakini wewe umempa kwa moyo kwa sababu ya furaha. Akipokea akisema barikiwa, alafu akaenda kuongea mabaya, linaruka kwake. Umeshamaliza wewe. Hapo ukimwomba Mungu na Mungu wako atakusikia, na Roho Mtakatifu atakuwa tayari kukubariki na kukuinua. Ifike saa unacho cha kutoa, mpe mtu mwingine. Onyesha upendo juu ya kanisa, yani juu ya mwenzio. Umenielewa? Nawaambia ukweli. Mimi kuna watu wananijia ofisini lakini anasema baba nataka uniombee, lakini mimi namwangalia huyu mtu sio maombi. Huyu ana njaa nyumbani. Na wala sio maombi. Hata nikimwambia akiondoka hapo hatafaidika na haya maombi. Kitakachotokea nikimpa, namuona kabisa ni kweli. Kwa sababu utamuona amejimimina kabisa analia. Na anapolia unaonesha, unamuona kabisa alikuwa na uhitaji wa hiki kitu. Sio kwamba alikuwa anahitaji maombi. Lakini wako watu wanahitaji maombi. Na unamuona kabisa huyu wa maombi. Na baada ya kumwombea unamuona kabisa na yeye anasikia furaha baada ya kuombewa. Yuko lazima anatoa sadaka yake. Huyu alikuwa anahitaji maombi. Mtu unamuona kabisa amelala njaa, amepauka midomo, anasema niombee tu tunapata chakula nyumbani, sina chakula. Unazidi kumwombea eti. Unamwombea nini? Mpe hela akanunue chakula. Au una chakula, mpe chakula. Tukiondoka kwenye unafiki tukaanza kuyaishi maisha mengine mapya ya ukweli ya Roho Mtakatifu aliye kweli, hatutakaa katika hukumu. Tunaelewana? Usiseme 500 ni ndogo, mpe, anaweza kununulia nyanya. Kanisa ni ushirika na ni mategemeano. Hatuwezi sote hapa tukawa na vitu, wengine hawana vitu. Na simaanishi kwamba iwe hivyo kila siku, hapana. Kuna kiasi pia katika hayo. Kuna mwingine anaweza asiwe na vitu, lakini akapata vitu bado anaweza asivituze vitu, akavitupa, akasema kesho watanipa vingine. Ni mpumbavu, hawezi kupata vitu tena. Lakini kuna mtu hawezi kuwa na vitu, akipata vitu anaviendeleza, vinazalisha kitu, anampa na mwingine anayemhitaji. Lakini mtu yoyote ambaye hana kitu akapewa kitu akashindwa kukiendeleza, hafai. Sababu ana roho ya choyo pia.
Sababu ungekuwa na roho ya kuendeleza, manake pia ana roho ya kutoa. Anajua na mimi nimesaidiwa, nitamsaidia mwingine. Hilo ndo kanisa. Na hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Na ndio ainisha karama. Anasema kuna wengine wana karama za masaidiano, kuna wengine wana karama za uponyaji, kuna wengine wana karama za unabii, kuna wengine wana karama za ukarimu, kuna wengine wana karama za ukaribishaji, kuna wengine wana hivi na hivi na hivi na hivi, vitu vingi ameelezea. Kisha miujiza. Lakini roho ni yeye yule. Sasa tukinena kwa lugha itatusaidia nini hali tuko katika kama kanisa hatuna hiyo moyo mzuri? Tunaweza kuwa tuna kibali cha kwenda mbinguni? Hamna. Kibali cha mbinguni ni kusaidiana pia. Geuza moyo wako. Kila mtu mwenye uwezo kwa sehemu yake aanze kuanzia sasa, afanye kwa matendo. Tunamwamini Yesu kwa moyo, lakini pia hata kwa matendo. Maana amesema imani pasipo matendo imekufa. Imefika saa una kitenge lako lipya, mpe yule ambaye hana kitenge. Imefika saa una suruali yako mpya, mpe yule ambaye hana suruali. Na Bwana atakubariki. Sio ukae tu na nguo umerundika mpaka zingine zinaozea huko ndani. Mpe mwingine. Una chakula, mpe mwingine ambaye ana chakula kwa sehemu. Ndipo utabarikiwa kwenye kila mlango. Na hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Tukiondoa choyo ndani ya mioyo yetu, tutamfanya Roho Mtakatifu atusaidie kutuibulia vipawa vya utajiri wa Mungu. Najua nimeongea yanawaumiza moyo, lakini usipofanya hivyo wewe huna mapenzi na Mungu. Mtukuze Mungu, onyesha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Ifike saa umfurahie Mungu aliyekuokoa, maana yeye alikuokoa na maovu yako, alikutakasa akafu. Alipoondoka Kristo akasema hakuwa mchoyo, akasema nawaachia Roho Mtakatifu, siwezi kuacha yatima, tawapa Roho atakayewasaidia. Maana anasema ninyi peke yenu, pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kwa hiyo nawaachia msaidizi awasaidie. Na Torati anasema maskini hawataondoka kabisa kwenu, watakuwepo, lakini mkono wako usiweke mgumu kumfumbulia maskini, na umpapo maskini katika kumpa usimkopeshe. Ukimkopesha utakuwa na hatia mbele za Bwana. Mpe kitakachokuangukia. Atakapokula atamtukuza Mungu, na Mungu wako atakubarikia kwenye milango yako. Kanisa linashindwa kubarikiwa kwa sababu kuna saini. Unashindwa hata kumnunulia mtu tikiti ukampa kweli, akale naye afurahie. Umeshindwa kumnunulia hata maji mwenzio, ana kiu anatoka hapo amemaliza kazi, unamwangalia tu, wewe unashusha maji vizuri, yeye anaenda bombani kukinga maji yaliyopigwa na jua, wewe unakunywa yaliyopozwa. Kumbuke mtu, shilingi 500 sio nyingi. Ni heri ukatoa 500 yako ukatembea kwa miguu unakokwenda. Kesho Mungu atakukumbuka, atakupa gari. Kwa sababu ya mtu mmoja ukamsaidia, akasikia vizuri moyo wake alipokunywa maji. Maandiko yanasema Nabii Elia alienda katika nyumba ya mama yule mjane, akasema nipe maji ninywe, niletee. Akasema kipindi hichi ni kikame, nao wataka maji na kuwaje? Akasema kaniletee maji hivi sasa hivi we mama, maana hutapungukiwa maji. Alafu akamwambia kabla hujaleta maji uende ukaniandalie na mkate. Akasema Mkate mwenyewe nitakuandaliaje? Nina unga mdogo tu nile mimi na mwanangu alafu tufe. Akasema no, hutapungukiwa, kanikandia huo mkate. Mjaribuni Bwana kwa namna hiyo, muone kama atawaacha. Mimi mwenyewe nimeziona faida ya kutoa, kuna faida kubwa kubwa. Sasa hiyo unatoa, sasa hiyo unapokea. Ukitaka uinuliwe, ung'ae, uwe na kibali, mkono wako usiwe mzito. Tolee Mungu, usaidie wengine. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Umenielewa? Yes, tunataka tufike mahali tukimhitaji Mungu visiwepo vitu vya kuchelewa. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena. Mwambie nisamehe mimi. Unisaidie leo niyajue mapenzi yako. Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu, ondoa dhambi za uchoyo ndani yangu. Niondolee kabisa.
Niondolee kabisa
Na kuhitaji katika vitu vyote.
na kuhitaji katika vitu vyote.
Uniondolee dhambi za kila aina,
Uniondolee dhambi za kila aina,
ikiwemo na uchoyo.
ukiwemo na uchoyo.
Nisijiulize ninapotaka kumsaidia mtu.
Nisijiulize ninapotaka kukusaidia.
Fanya mikono yangu iwasaidie wengine kwa kadri utakavyoendelea kunibarikia, katika jina la Yesu.
Fanye mikono yangu iwasaidie kwa kadri utavyoendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Simama. Maandiko yanasema Yakobo aliporudi katika nchi ya Wakaldayo alitoa taarifa kwa ndugu yake Esau kwamba anakuja, akamwandalia mafungu ya zawadi. Yule Esau aliyogombana naye akamwandalia zawadi nyingi. Esau akasema hapana, ninazo. Akasema hapana, chukua, maana mtumwa wako mimi Bwana amenibarikia na nikaziweka kwa Mungu kwamba nikupe wewe zawadi. Esau akasema hapana, nina mali nyingi na mimi Mungu amenibarikia. Akasema no, pokea tafadhali zawadi ya mtumwa wako. Esau alipopokea, maandiko yanasema Mungu akamkumbuka Israeli, yani Yakobo, akambariki. Na ndipo akakutana na ule malaika wa baraka, sababu aliondoa fitina ya uadui kati ya yeye na nani? Na Esau ndugu yake. Alimaliza ugomvi kwa kumtolea, alimpa mali alizozitabikia, na Mungu akawa pamoja na Yakobo. Matoleo tunayoyatoa kwa kujua na kwa kupenda yanafurahisha sana mbele za Mungu, yana baraka. Leo kwa kifupi tu haya nataka tuyaombe maombi machache. Ili sasa nataka mwaka huu kabla tujauvuka nianze kuona watu mabadiliko ya maisha yao. Nianze kuona mtu huyu anamjua kumtumia Roho Mtakatifu. Nianze kuona mtu huyu Roho Mtakatifu ameanza kumtajirisha. Nianze kuona mtu huyu Roho Mtakatifu amempa kipawa kinachompelekea na kibali kila sehemu. Unajua kuwepo kama kanisa ya tumekaa hapa, huna kibali hata kwa Magufuli, unajua ni tatizo kubwa sana. Kwenye kanisa kama hapa hamna hata mtu mmoja ambaye ana kibali hata kwa Magufuli. Na humu hamna hata mmoja. Hata ukimwambia nenda kwa Magufuli ataanzia wapi? Mlango gani atapitia? Yupo hapa? Anasema mimi kwa Magufuli ninaweza kuingia saa hii. Yupo? Hayupo hata mmoja. Lakini kwenye kanisa lazima awepo mtu ambaye popote anatakiwa aingie kulingana na ile kipawa alicho nacho.
Sasa wewe kipawa chako kimekuwa kwa ajili ya nini? Kwenda kuwasengenya watu? Haiwezekani kabisa kutokuwa na kitu kizuri. Yaani unatakiwa ukikaa mahali ulimwengu wote kujue. Kipawa chako kifanye kazi. Na Mungu ameviweka kwenu. Roho Mtakatifu si yupo sasa. Wewe mwaliko hata wa waziri mkuu huwezi ukamwingia mpaka hapo. Kusema kuna mtu yote anaweza kwenda kwa waziri mkuu hapo, aende mara moja. Utapita process, pengine usimuone. Lakini akiweko mtu hapa na namba yake ninayo mara moja. Sasa tunaishi wapi sisi? Neema ya Mungu ni nini kwetu? Tuache kupuuzia vitu vizuri tulivyopewa na Mungu, tunataka tuvitumie. Popote unapokwenda, yani usiweko na kitu kinakuzuia. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena. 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 Tena.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Yes.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Yes. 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 Yes.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Yes.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Yes.
Roho Mtakatifu nisaidie. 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 Roho Mtakatifu nisaidie.
Yes.
Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu
Mtakatifu nisaidie. Siyawezi bila wewe. Yes. Yes. Mwambie akusaidia kuvushe kwenye eneo hilo. Mwambie Roho Mtakatifu. Yes. Roho Mtakatifu yupo juu yetu. Roho Mtakatifu yupo juu yetu. Mwambie, mwambie. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu. Yes. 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 Roho Mtakatifu yupo juu yetu sai. Roho Mtakatifu yupo juu yako sai. Roho Mtakatifu yupo juu yako sai. Yes. Yupo juu yetu sai. Roho Mtakatifu yupo juu yako majira haya. Yes, Lord.
Rimosokosi, Ramokosaya Baba, Riposakarisa, Robobobobobosi, Rika Baba Babasa,
Yes. Yes. Yes.
Babasi, Ribora Seka, Rikasa Baba, Rikoso Bobo, Rikasaya Baba Baba, Rikoso Bobo Bobo, Rikabosaya Kasaika, Orisaya Kasa, Orisit.
Yes. In the name of Jesus. Amen. Amen. Inua mikono yako. Weka mikono yako miwili kifuani. Kama umezamiria kweli, nataka ukiri maneno yako kweli kutoka ndani ya moyo wako, na unatamani ufike kwenye viwango ambavyo hata Abrahamu alitembea navyo, mpaka Mungu akamwona ni mtu mmoja mwenye imani kubwa ambaye roho wake alikaa kwa ndani kikamilifu. Na kama unatamani ufike kiwango cha Abrahamu ama ufike kiwango alichokuwa nacho Sara katika imani, leo ukiamini Roho wa Mungu yupo kwa ajili yetu leo, na Roho wa Mungu yupo kila siku na sisi. Ni wewe mwenyewe hutaki kujitambua. Hebu mwambie Roho Mtakatifu na kuahidi kuanzia leo. Sema kwa imani, na kuahidi kuanzia leo, kamwe moyo wangu hautakuwa na uchoyo. Unisaidie na kuniwezesha, choyo isinifunge mimi. Kuanzia leo na ufungua moyo wangu, unijaze matunda mema. Roho Mtakatifu, na kuahidi leo, kamwe sitatembea na choyo. Naomba unisaidie, na kuanzia leo Roho Mtakatifu, Nijaze matunda mema ndani ya roho yangu, ndani ya moyo wangu. Nipokee kipawa cha karama cha baba yangu Abrahamu kama alivyoahidi katika milango ile aliyowaapia baba zetu, hata sasa, hata kwa sisi. Na kusihi Roho Mtakatifu kuanzia hivi leo nijaze. Nijaze. Sema tena nijaze. Sema tena nijaze. Sema tena kwa dhamira nijaze. Ikiwa umekusudia upate karama ya Abrahamu, sema nijaze. Ikiwa umekusudia upate ile roho aliyotembea nayo Abrahamu, sema nijaze. Ikiwa umekusudia ile roho alitembea nayo Abrahamu ya kukaa na ukarimu na kutokuwa na uchoyo, sema nijaze. Sema tena nijaze. Yule roho aliyekuwa amemjaza Abrahamu, Roho Mtakatifu wa Mungu, mwambie nijaze. Sema tena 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 nijaze. Tena. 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 Kuanzia saa hii kuna roho inakuja juu yako na roho wa Mungu anatembea juu yako. Roho aliyemmiliki Abrahamu kwa ukubwa na ruhusu aje juu yako kuanzia saa hii. Yes. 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 Inua mikono yako. Rise up your hand. Inua mikono. Yes. Yes. Kama malaika wa Bwana walivyomjulia Abrahamu na kumjaza nguvu na kumwachilia roho kuu ya miujiza na maajabu, ya baraka na utajiri wa imani na utajiri wa nguvu ya Roho Mtakatifu na utajiri wa kumiliki vitu na utajiri ya kuwa na watu na utajiri wa kusaidia watu wengine na utajiri wa kila namna kwa nguvu za mafanikio za Roho wa Mungu. Sai, sai, sai ni juu yako sasa. Jesus. Yes. Acha neema imwagike. Imwagike juu yako. Yes. Neema hii sio kitu cha mchezo, ni neema ya nguvu ya Mungu. Ni neema ya nguvu ya Mungu, ni neema ya nguvu ya Mungu. Kwa Roho Mtakatifu aliyemjaza Abrahamu kwa nguvu ya mema yote. Sai! Sai! Jesus. Itembee mpaka mifupani mwako, itembee mpaka kwenye moyo wako, itembee mpaka kwenye roho yako, itembee kwenye virango vya viungo vya ndani. Yes! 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 Roho ya kibali. Jesus. Ifungamane nawe, ifungamane nawe, ifungamane nawe, ifungamane nawe. Ifungamane nawe, ifungamane nawe, ifungamane nawe. Nasema ifungamane nawe na kushikamanisha na hii roho ya Mungu, na kushikamanisha na roho aliyetembea ndani ya Abrahamu, na kushikamanisha na kukufungamanisha na nguvu iliyokuwa inaishi ndani ya Abrahamu, na kufungamanisha na kukushikamanisha na kibali Chenye nguvu na neema, ukaanza kuiendea milango ya wakuu, ukaanza kuiona milango ya wakuu. Jesus, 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 Jesus. Yes. Pokea bahati, pokea bahati, pokea bahati, pokea bahati, pokea bahati, pokea bahati ya miujiza ya Mungu. Yes, pokea bahati. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Lord. Ndio, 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 ndio. Ndio. Wingi wa Roho Mtakatifu uwe juu yako, uwe juu yako, uwe juu yako. Wingi wa nguvu ya Roho Mtakatifu ingia juu yako. Yes. Touch. Jesus. Yes, Lord. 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 Yes. Pata hiyo karama, pata hiyo karama. Pata hiyo karama, pata hiyo karama. Pata hiyo karama na kipawa. Pata hiyo karama na kipawa. Pata hiyo karama na kipawa cha nguvu ya Mungu. Wewe ukapate kibali kwa watu, ukapate kibali cha mafanikio, ukapate kibali cha kuinuliwa, upate kibali, upate kibali, upate kibali. Upate kibali. Wewe sio kukosa fedha, wewe sio kukosa nguvu ya Mungu, wewe sio kukosa maarifa ya Roho wa Mungu. Yes, I command it. Yes, touch Jesus. Uguswe na nguvu ya Mungu. Uguswe na nguvu ya Mungu. Wewe sio wa kukosa, sio wa kukosa, sio wa kukosa. Wewe sio wa kukosa neema ya Mungu. Yes. Ninaamuru iwe juu yako, iwe juu yako. Jesus. Ipenye mpaka mifupani, mpaka mifupani. Ipenye mpaka kwenye mapaji ya nyuso zenu. Ipenye mpaka kwenye vinywa vyenu. Ipenye mpaka kwenye ndimi za vinywa vyenu. Ipenye mpaka kwenye mioyo. Nyinyi sio wa kukosa neema ya Mungu. Yes. Pokea. Jesus. Maandiko yanasema heri aliyesamehewa, huyo Mungu atamjaza vitu. Pokea hii neema, maana Mungu ameshakusamehe kwenye kila kitu. Jesus. Tunapendwa na Mungu, tunapendwa na Mungu. Tunapendwa na Mungu, tunapendwa na Mungu. Kila lililoandikwa limeandikwa kwa ajili yetu. Kila lililonenwa limenenwa kwa ajili yetu. Kila lililosemwa kwa ajili yetu ndio linalotakiwa tuliishi. Saa hii pokea uwezo wa Roho wa Mungu, yeye atupaye sisi vitu vyote vilivyoandikwa humo. Yes. Jesus. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. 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 Yes. Jesus. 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 Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Yes, Lord. Yes, Lord. Asante Yesu kwa kuwa watu wamezamiria. Asante Yesu kwa kuwa watu wamezamiria. Asante Yesu kwa kuwa watu wako wamezamiria. Asante Yesu, watu wako wamezamiria. Asante watu wako wamekuzamiria. Watu wako wamezamiria. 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 Wamezamiria, wamezamiria, wamezamiria. Yes. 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 Gusa moja kwa moja, gusa moja kwa moja. Gusa, wajaze vipawa, wajaze vipawa, wajaze vipawa, wajaze karama na neema, wajaze utukufu wenye nguvu zako. Yesu, wamezamiria, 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 wamezamiria. Jaza neema, neema za maisha yao, neema ya maisha yao, neema za mafanikio yao, neema ya kuinuliwa na kusaidia wengine. Jaza Jesus. Kwa kuwa hatupungukiwi na utukufu wako, kwa kuwa hatupungukiwi na neema ya karama ya Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu tupaye Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu tupaye uweza wako. Kuna wengine walikuwa wanateswa na kunyanyasiwa na mapepo yalikuwa yananyanyasa juu ya maisha yao. Yes, na yenyewe yaachie njia zao, Korobashiki la saboko la shakalanda. Yes, maisha yao yalikuwa yameliwa na nondo na kutu kubadilishwa upya leo. Jesus, kwa moto wa Roho Mtakatifu aliye hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu aliye hai, kwa moto wa Mungu wa Roho wa Mungu aliye hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu ninaamuru Jesus, mgeuko mpya, mgeuko mpya wa maisha ya mtu. Yes Lord, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao, badilisha maisha yao. Wasiweko watu watakaoendelea kukulilia kana kwamba uko mbali unachelewesha, na waunganisha kwenye wingu la imani, wingu la imani, network ya kinabii. Wajaze na roho za kinabii ndani yao, wajaze na karama za unabii ndani yao, wajaze na karama za utume, wajaze na karama za uinjilisti, wajaze na karama za uchungaji na ualimu. Jaza hivyo vitu, jaza kibali, jaza maisha mapya, jaza mwelekeo mwingine mpya. Jesus. Raboshata rakabasika yemasia marakashika landabosi rimoyosika randoboshiki likata ramayesa yarandabo lisatalika. Jaza robosheka, jaza rokoria masia ndaka, jaza rakashekete lemesiki linda, jaza watu wako mora yasa moshekena lemosia linakata, jaza rokosha, jaza rasika, jaza romoya, jaza likoti ramasiki, jaza ramayesa, jaza rokota bashika, jaza lasa yomona, jaza rokoli ya nika, jaza romaita ya masita, jaza rota ya maka lamaseya nita miosika. Jaza watu wako, jaza ile imani ya kweli, jaza ule utukufu wa kweli, jaza zile nguvu za kweli za Roho Mtakatifu. Roboshanda lemosikata mia marasa yemolia na katabo seborosha, jaza la mayasika, jaza lokota yama, jaza la nateka, jaza loti yama, jaza la kositita, jaza lota ya makuta, jaza rokusharada, jaza la mayasaya, jaza rokushitita, jaza la nakutia, jaza la mayakasio, jaza la kunaisa, jaza la nayabo, jaza la mayasea, jaza la kudiana, jaza la moyata, jaza la kunisa, jaza la mayabo, jaza la moika, jaza la ntaiso, jaza la miyata, jaza la tika, sarabunia, tina maya, zikoyata, zinoria, boyanaka, bokotaya, kolaya nada, bisorobasha, Lamaita, Potilia, Toloyasa, Polania, Kobiata, Bisotia, Letona, Biosolo, Dinayaba, Sokotayaki, Tini ya Malakaso, Piratana yao, Cheramayatuna, Sokotia, Pionaisa, Pirikatato, Pinayasa, jaza watu wako wote. Karadosanta, Ramasaba Korobashandabasa, Rokora ya Sarabo Yasi, Lani Mosi Morakaya Bota, Sekoria Mayangana Mosiki Landaya Bosia, Rama ya Masaya Bota, Melama ya Nikala Bukaya Malakasua, Roka Namaya Salabakayata, Semara ya Mani Masaladia Manawis, Lena Masano Robia, Serobia Kata, Pelama ya Lakano, Mishibalada, Nira Mayandologia Boti Narayata Makula Kasha, Rama Yasarandita, Berene Yasa Lokudala, Belayo Sukulaya Bonda, Senala Kamalakasho, Bela Siruki, Bilaya Malakato ya kila manda, Sela Borasika. Jaza watu wako Mungu wa ajabu wewe, jaza watu wako wewe mtakatifu mkuu. Lobi na malata bilokonaya sekalaya bolata selomiyadena yesulkina tela ya bakata sekandala kulaka sekonala bukaya nora selinala kita peroyo sina bilonaasa tenoko Sabori ya masikiritana rika. Namo mashanta rita na katakata ushi. Dalama ya masaya rona. Oraya tu katarakashika. Lebo saito no toto. Namalisa la yanada. Lona sabara masika londa kasa kula. Loi salakayada. Loba shalomanaso lokuja. Elene misia kotara kabashi. Olamayano lesia la nabosha la kala yabo. Sebola yanakala sokola kata. Sekola ikiya malaka ya rosu. Telola baya lokala yola yakala. Sekola yakala dukusia. Lena la la kushala naka. Selokila mayanda kisa la hiyosu. Allahu salaha yukala yakuna. Solo yatala hosiada. Lomya la hashula. Lohala kudita. Sekola hasulata. Sokola hashubi. Tela nalo hosulitia. La haruta lati. Raharuka tuna. Telo mahasuladi. Lehosi mehadi. Telo hisulayan. Tolaharo betu. Molale kulia. Lelo maritana masabolita. Solala baku. Nalitoka tiki salaya. Lokamala subia tano kuku. Loaladu miti. Sekonatu. Semolojini. Sedu dalamadi. Senalukata. Popalaya tikina. Seloyatala yosu. Lana hosalina. Orikana hasa. Orikana husuya. Orikana kula dina hao. Roba ya sano kitikila. Berila dina hasu. Lana hutina biokota sekolaidina biroja biodina hasu litaluku tikamo kama kola yokuti kina biono na juklaisoya kule kasale kinyaisho alotina oja porena yutini yuzula yadu alusalakula biloda kana bilokina sotina doras aruni kichu pitana lotana kama kataku tena riknisie birinana kungachu tena kuchiata pinyantinayu tinyachuki kingala jukas arochanga tunayaku kangachu pilana piosa yutina tunikala dina hashu pitano kumankangana laluna yusinaju alutinabo pinowanaka yakuna suya karashaka kuna tuya suna osayaru tinarahashu arina hadi pinonanu aniota achingankunia tumrana mayaruna na tunia tukuma priano jodina piroso radamana onantunga sunia anuka chungiti anuka kochimpanaku asona yoso hayi waiti anuchinga kuna orayo suichita otano chana lukush arona dina juniasu anusina turina komyata hobachi anakuachilia punanyo iswaya punyalo tia wish anushakwayo pirona yatona pisola nona pinyonde dana kusha piora na mama chutina tina chiku porai sula piota kinai piari na odi adi osubi ya piola kamala chiko tonata na titi chandita ocho ochalo su piola yaro yapo chalu gana kui ale sola kana yesobi nela kanya kochirikinaka kana konetsi ola suara tuna rano achuiti Repino kutiaka ranjara duna sulia baba polala la kuchikata baba leta nateka sokotiti lesira no biosodakai lai solia malaka sukiti lima salakida balaba shuka ya bokuta uroka ramaya sarabaya karema sharia karakanuka Rima labatama sarabukoria nakasuti Rai sarabayasu talama yasobaya Rabaramate narakusha bali saraya kabokupa Tela lakushu kusho Riasubas Kori panama sabala yamasi Laba laba saba laba shano tolukasu Kora bayama saramayanda raba shakara kuta lama sikara na kuta yasano Lora shabaramasi Kora kanda kasika Mana masara bayanda kusikirikia. Yesalaboko lande salabayesulakanokas. Harika Maria masamara karabashara mandakas. Robo sapataranata. Rakama rambo sheremandakata. Riparande kusika rikanda kasharaboku. Karibo sakaramanda kashikirikata. Ora basekarema. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. Sema leo asante Yesu. Leo asante Yesu. Na siku zote asante Yesu. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Mungu na kwa uweza wa jina lako Yesu, sipungukiwi jambo na sitapungukiwa jambo. Kuanzia sasa katika jina la Yesu. Asante Mungu. Asante Roho Mtakatifu. Umeniona kuanzia hivi sasa na kwenda kunijaza utukufu wa utajiri kwa maisha yangu yote. Kuanzia leo sitapungukiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuanzia hivi sasa vitu vyote vikakuheshimu kwamba wewe ni mtumishi wake Mungu. Wakakuheshimu watu na vitu pia. Wakakuheshimu watu na vitu pia.